Asante sana Kuringe. Uongozi wa kiwanda cha kubangua korosho cha Amama Farms Limited kilichopo wilayani Tandahimba mkoani Mtwara kimesisitiza kuwa kinafunga kiwanda baada ya kuishiwa korosho kwa kuwa serikali inakizuia kiwanda hicho kununua korosho toka kwa wakulima. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Siku chache zilizopita uongozi wa kiwanda hiki ulitangaza kufunga kiwanda endapo serikali haitaruhusu kununua korosho nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani, jambo ambalo linapingwa vikali na uongozi wa kiwanda hiki cha Mama's Farms Limited. Meneja wa kiwanda hicho Abdurahmani Sinani anasema kuwa wanalazimika kufunga kiwanda kutokana na kukosa korosho ghafi ambazo siku zote walikuwa wananunua kutoka kwa wakulima nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani, na kwamba kiwanda hakina uwezo wa kununua korosho kupitia minada inayotakiwa na serikali.
Kama ulivyozunguka, ulivyoona, tulivyowapeleka kila kina ya kiwanda, ukaona kwamba hatuna mzigo, tumeishiwa kabisa, na tutaelekea kufunga sasa kwa kiwanda, kuangalia jinsi gani tutasaidiwa na uongozi wa wilaya kuweza kupata mzigo vile kama wanavyotaka shareholders wetu na MD kwa mkataba tuliokuwa tumeingia mwaka jana.
Akizungumzia tatizo hilo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema kuwa atakuwa tayari kumtetea mmiliki wa kiwanda hicho endapo kama anafuata taratibu iliyowekwa na serikali wa kununua korosho kupitia mfumo wa stakabadhi wa mazao ghalani.
Kama anapitia AMCOS, sidhani, na kama ana mkataba wake ambao umeingiwa na halmashauri, sidhani hayo mnayosema kwamba anaweza akayafanya. Lakini kama anaenda kinyume, sisi hatutajali kama atafunga kiwanda. Lakini kama anafuata taratibu, tutamtetea kuhakikisha anafanya ile kazi, kwa sababu kazi anayoifanya ni nzuri na tumeiona.
Hata mimi mwenyewe nimeshakufanyia kazi Olam, sawa, kilifungwa kiwanda. Watu wengi yani walisambaratika, wengi kule vijijini wanalalamika maisha magumu sasa hivi. Kwa hiyo kitu kama hicho kija kutokea sehemu kama ile, nishaona athari zake ni kubwa.
Hichi kiwanda endapo kama kitakuja kufungwa, kwa sisi wafanyakazi tutakuja kuathirika kiasi kikubwa sana.
Kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel 10.